Kikosi cha Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu, Islamic Revolutionary Guards Corps IRGC, kimesema kuwa kimeshambulia vituo vya uongozi vya Marekani na Israel, maghala ya ndege zisizokuwa na rubani pamoja na maficho ya marubani katika mashambulizi mapya ya makombora yaliyolenga vituo vya kijeshi katika eneo hilo. Katika taarifa ambayo imetolewa na IRGC imesema malengo hayo yalishambuliwa kwa kutumia makombora ya masafa marefu kwa maana ya ballistic missile kama sehemu ya wimbi la 87 la operation iitwayo Operation True Promise 4. Ofisi ya mahusiano ya umma ya IRGC ilieleza kuwa makombora ya Iran ikiwemo yale ya mafuta ya kimiminika na magumu aina ya Imad Kaim pamoja na Khorramshahr 4 pamoja na drone za kujitoa mhanga zilifanikiwa kwa ufanisi kushambulia vituo vya amri na udhibiti, maghala ya droni, ghala za vifaa vya kijeshi pamoja na maficho ya wanajeshi na marubani wa Marekani na Wazayuni katika maeneo mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, mashambulizi yalilenga vituo vitano vya Marekani katika eneo hilo pamoja na maeneo ya kijeshi kusini, katikati na kaskazini mwa maeneo yanayokaliwa na Israel ikiwemo Haifa Bay, Kiryat Shmona, Tel Aviv, Beersheva ambayo yalishambuliwa na Iran, hasa eneo la Al Khalid pamoja na Jufail na sehemu nyinginezo. Wakasema taratibu hii ya pamoja endelevu na ya hatua mbalimbali ilianza usiku na bado inaendelea. IRGC imesisitiza kuwa vituo na majeshi ya Marekani katika eneo hilo pamoja na vituo vya kijeshi na usalama vya Israel katika maeneo yanayokaliwa ni malengo halali ya Iran katika mashambulizi hayo. Wakati huo taarifa hiyo ililani shambulio la Israel dhidi ya kiwanda cha kusafisha maji ya chumvi nchini Kuwait, wakiliita kuwa ni kinyume na sheria, kisicho cha kibinadamu na ishara ya uduni na upotovu wa kimaadili wa wavamizi wa Kizayuni. IRGC pia imehimiza nchi za eneo la Asia Magharibi kubaki macho dhidi ya kile walichokita njama za Marekani na Israel zinazolenga kuyumbisha na kuharibu eneo hilo. Marekani na Israel walianzisha operesheni yao tarehe 28 ya mwezi wa pili mwaka 2026 kukabiliana na Irani. Lakini pia tumeona nchi mwanachama wa NATO imefunga anga kwa ndege za Marekani na zinazohusika na vita dhidi ya Irani. Uhispania imefunga anga yake kwa ndege zinazohusishwa na vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran, hatua ambayo inaongeza mpasuko na Washington kufuatia mzozo wa mwezi mzima unaoikumba Mashariki ya Kati. Tarehe 30 mwezi wa tatu mwaka 2026, waziri wa ulinzi wa Uhispania Margarita Robles alisema kuwa ndege zinazoshiriki operesheni dhidi ya Iran hazitaruhusiwa kamwe kutumia anga ya Hispania, ikiwemo ndege za Marekani zilizopo katika nchi nyingine za NATO kama Uingereza na Ufaransa. Madrid tayari ilikuwa imezuia matumizi ya vituo vya pamoja vya kijeshi vya Rota pamoja na Moron de la Frontera kusini mwa Uhispania kwa ajili ya mashambulizi. Robles amewaambia wanahabari kuwa Uhispania kamwe haitashiriki wala kuchangia vita vilivyoanzishwa kwa upande mmoja na vinavyokiuka sheria za kimataifa, akirudia kauli ya Waziri Mkuu Pedro Sanchez ambaye aliita kampeni ya Marekani na Israel kuwa ni vita haramu vya uzembe na visivyo vya haki. Kwa mujibu wa taarifa, Uhispania na takribani ndege 15 za mafuta za Marekani aina ya KC-135 na zimehamishiwa katika vituo vya Ufaransa pamoja na Ujerumani. Kutokana na kufungwa kwa anga ya Uhispania, ndege za masafa marefu aina ya B-52 na B-1 zinazofanya operesheni kutoka kambi ya Fairford nchini Uingereza sasa zitalazimika kutumia njia ndefu zaidi, jambo linalopunguza ufanisi wa operesheni na kuwalazimisha kufanya maamuzi kati ya mafuta na mzigo wa kivita. Uamuzi huu wa Madrid unaripotiwa kwanza na gazeti mojawapo la El Pais na ni hatua kubwa zaidi ya wazi ya kutofautiana na Washington kutoka kwa mshirika mkubwa wa Magharibi tangu uvamizi wa Iraq mwaka 2003, wakati ambapo Hispania iliruhusu Marekani kutumia ardhi yake licha ya upinzani wa ndani. Hispania imekuwa miongoni mwa nchi za Umoja wa Ulaya zilizopinga vikali vita dhidi ya Iran, ikiwa imeondoa ubalozi wake nchini Israel na kushusha kiwango cha mahusiano ya kidiplomasia. Pedro Sanchez ameendelea kusisitiza kusitisha kwa mapigano, akionya wiki iliyopita kuwa vita hivyo vinaweza kuwa na madhara makubwa zaidi kuliko kampeni ya Iraq.
Hatua ya Hispania imekosolewa na rais wa Marekani Donald Trump ambaye ametishia hatua za kibiashara na kukumbusha kushindwa kwa Madrid kufikia lengo la NATO kutumia asilimia 5 ya bajeti yake katika idara ya ulinzi. Hata hivyo, licha ya kufunga anga na vituo vyake katika operesheni dhidi ya Iran, Hispania imesema itaendelea kuheshimu wajibu wake ndani ya NATO na kuendeleza ushirikiano wa kijeshi pamoja na Umoja wa Ulaya katika masuala mengine ya usalama. Ndege za kijeshi za Marekani bado zinaweza kutumia miundombinu ya Hispania chini ya makubaliano yaliyopo ya pande mbili kwa ajili ya shughuli za usafirishaji na msaada kwa wanajeshi wapatao 80,000 wa Marekani waliopo barani Ulaya. Hivi sasa Marekani kitu ambacho wamebaki nacho ni kutoa vitisho kwa mataifa yale ambayo yanaonekana kugomea kuingia katika makubaliano ya kuiunga mkono Marekani katika mashambulizi ambayo wanayafanya kule Iran, jambo ambalo mataifa mengi yanasema Marekani sasa ameamua kutumia mabavu katika kuyashinikiza mataifa mengine yaingie katika mgogoro ili yeye apate ahueni angalau kidogo ya kufikiria namna gani ya kujiondoa katika mgogoro huo, huku tukiona Iran yenyewe ikitangaza kwamba Marekani ni lazima wakubali wao wenyewe kuomba msamaha wa kutoendelea kushambuliwa na Iran, na pengine Marekani kile ambacho walikuwa wanakifikiria kwamba Iran itapiga magoti ni jambo ambalo kamwe haliwezekani. Wakati huo huo, spika wa bunge la Iran amekataa vitisho vya Trump, amesema shambulio lolote dhidi ya Iran litakumbana na majibu makali zaidi. Spika wa bunge la Iran Mohamed Bagher Ghalibaf amelaani vitisho vya rais wa Marekani Donald Trump dhidi ya jamhuri hiyo ya Kiislamu, akionya kuwa hatua yoyote ya uchokozi itakabiliwa na jibu kali kutoka kwa taifa la Iran. Katika taarifa ambayo ameichapisha kupitia katika mtandao wake wa X akimlenga moja kwa moja Trump kuhusu vitisho vyake vinavyolenga miundombinu ya nishati ya Iran, Ghalibaf amefichua kile alichokiita mbinu ya adui ya kuficha nia zake za uchokozi kwa kuziwasilisha kama habari, huku akitoa vitisho vya waziwazi. Anasema adui huwasilisha matakwa yake kama habari, huku wakati huo akilitishia taifa letu. Ni kosa kubwa, wakipiga moja watarudishiwa kadhaa, alisema spika huyo wa bunge. Ghalibaf ameeleza kuwa ana imani kamili katika uthabiti wa wananchi wa Iran, akisisitiza kuwa chini ya uongozi wenye hekima na busara wa kiongozi mkuu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Said Mojtaba Khamenei, taifa hilo litamlazimisha yeyote atakayelifanyia uchokozi kujutia hatua zake na litarejesha kikamilifu haki zake halali. Kwa idhini ya Mungu, wananchi wa Iran chini ya uongozi wa kiongozi mkuu watafanya adui ajutie uchokozi wake na kurejesha haki zao, aliongeza Ghalibaf. Kauli hizi zinakuja kufuatia matamshi ya hivi karibuni ya Trump ambapo alitishia kuangamiza kabisa vituo vya umeme vya Iran, visima vya mafuta na hata mitambo ya kusafisha maji chumvi iwapo Tehran haitafungua kikamilifu mlango wa Hormuz ndani ya saa 48, hatua ambayo inatajwa kuwa ni jaribio la shinikizo la kiuchumi na ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa. Maafisa wa Iran wamepuuza vitisho hivyo wakivielezea kuwa ni vita vya kisaikolojia vinavyolenga kuathiri soko la nishati duniani na kufidia kushindwa kwa kimkakati kwa Washington katika ukanda huo. Wakati Jamhuri ya Kiislamu ikiendelea kusimama imara dhidi ya kile inachoeleza kuwa ni uonevu wa kibeberu, vitisho hivyo vinatajwa kuimarisha umoja wa kitaifa na kuonesha udhaifu wa mbinu za shinikizo za Marekani. Ikiungwa mkono na wananchi wake pamoja na nguvu ya kimkakati ya kile kinachoitwa muhimili wa upinzani, Iran imesisitiza kuwa iko tayari kulinda uhuru wake, mipaka yake na maslahi yake ya kitaifa kwa nguvu kubwa. Italazimika kama iwapo watakuwa wamelazimishwa. Taarifa ya Ghalibaf imechukuliwa kama ujumbe mwingine wa wazi kwa adui kwamba enzi ya uchokozi usiopingwa wa Marekani na washirika wake katika eneo hilo umekwisha na kwamba kosa lolote la mahesabu litahatarisha na litasababisha Marekani jutie mpaka pale watakapo wao wenyewe sema sasa wanaona mashambulizi waliokutana nayo yanatosha.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.